Seneta wa Nairobi.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Edwin Sifuna.
Sifuna, wewe kama hutaki kukaa kwa chama, wewe shika njia uende.
What role does Sifuna play in ODM?
Sasa hii Sifuna akienda, what will happen?
We seneta, siku zako za kwenda zinakaribia.
Sifuna ndio sasa anasimamia wananchi.
Sifuna, mkubali mtu wache Ruto.
Ukileta kitu ya ODM hapa, Sifuna can kill you.
My brother Sifuna, please, I am a member of your party.
Can you compare me with you, Sifuna?
I'm very understanding of Sifuna.
Sikujua ni nyinyi mko nyuma ya Sifuna.
Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so tunaweza kufanyia discipline.
Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP.
Whatever it is, huyu jamaa atataka apatiwe because he's able.
Ukiangalia huko mbele utaona.
Sasa wewe nani uongee kama hawa hawajaongea?
Hakuna siku hata moja tumetoka katika hiyo agreement.
Yule mtu anaweza sema hiyo memorandum imekufa ni baba peke yake.
Memorandum of understanding ukina Sifuna waliandika hiyo. Mimi nimekuja tu kunisomea mimi hii ndio tumeandika.
Kakamega Sifuna, huku Nyanza Sifuna, Kenya nzima Sifuna. Kwa sababu gani? Ukiwa top wewe ndo topic bwana.
Sifuna is the man you think yawajo wadu. Sifuna for president.
Edwin Sifuna.
Sifuna can kill you.
Sifuna.
Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri. Mpaka yeye ndiye anawaambia muache kuonyesha wananchi madharau. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali? Inaweze
Sasa tumesikia William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP.
Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Mimi ndio Sifuna.
Ongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM.
Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term.
Ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana.
Sikutambui tena ndugu yangu, wewe umekuwa mtu tofauti sana.
Najua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM.
Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri.
Lakini nani alisema kuna watu wamechaguliwa wawe wanakaa tu nje ya serikali all the time?
Uninyunyuzie maji. Naanza kusikia harufu ya pia kwa mapua.
Na nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So naenda polepole kidogo.
Kasongo ni bure kama supu ya marenge. Kasongo ni bure, si bure. Ni mwizi, si mwizi. Wewe uliua vijana yetu ya Gen Z. Sasa mnashikana na Karinda kutuma vijana hapa auwe watu. Kwani damu yetu unataka mpaka siku gani wewe Kasongo? Wewe umetuumiza, umemwaga vijana, umemwaga damu ya vijana wetu. Alafu
Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Si ndio? So tuendeni mosmos. Ile.
Kama wewe ni rais na lazima uambiwe ndio ufanye kazi yako, wewe toka, tuweke mtu mwenye anajua ile kazi ilimtuma kwa hiyo ofisi. Na ndio kwa maana mimi Mimi nimeshaamua. Wewe kama hujaamua hiyo ni yako na nakuheshimu. Lakini mimi nishaamua Ruto lazima akule one term na aende nyumbani. Wale wanasema two term tunawaheshimu, si ndio? Na pia sisi watuheshimu kwa sababu haiwezekani unaamka kila siku walimu wanalia, madaktari wanalia, watu wengine wote wanalia. Mheshimiwa
Na Sifuna, mimi nakubaliana na wewe. Uhuru Kenyatta alisaidia nyinyi watu ya ODM. Wawache kumtukana.
Nasikia watu wakisema hapa Sifuna anaelekezewa maneno. Hii vita yote unasikia nikipigwa ndani ya chama cha ODM ni kwa sababu moja tu. Nimesema Ruto one term.
Kama ni mtu ni mzembe, amekuwa uongozi miaka 5, miaka 10, miaka 20 na hakuna chochote amefanya, si huyo ni mtu wa kusafirishwa mbio mbio aende nyumbani? Kama mtu ni bure, si aende nyumbani? Ndio niliwauliza wale majamani nashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Mtu mwenye hana akili ya kupanga barabara ya kwao atapanga barabara ya kwenu? Ah, huyo ni mtu bure sana bwana.
Bana, hakuna mtu nachukia kama Koome by the way. Yeye na Kindiki. Hao watu wawili. Mimi nawaambia hiyo power imeingia kwa akili za watu. I'm telling you, jamaa akiongea kama huyo Kindiki. Mkikutana tu hivi mwanaume tu mwanaume unafikiria anaweza ongea vile anaongeanga hivi. Weka kibare akakwambia huyo. Lakini juu akona anajua vizuri atajificha nyuma ya polisi. Hapo hapo na kwa soprano kaka.
Oh yes. Tomorrow. Let's see who will come to the road tomorrow.
Hiki kimutu hiki. Wacha wapeleke hiyo kiherehere huko Haiti. Wacha wapeleke hiyo kiherehere. Mzee anaamka unasikia IG of police akiongea ati we will be deploying at 5 a.m. We will crash you.
Mi nataka ODM wa expel Sifuna na Babu Owino. Waambie nyi tokeni kwa hii chama mtu wangu, unaona? Yani mi napenda zogo kama hizo yani kukuwe na kivumbi, unaona? Expel Sifuna, expel Babu Owino. Uone hiyo chama itabaki ni chama yake na nani. Alafu acha siwe hivyo. Kasmuel ana lecture nini Sifuna? Kasmuel una lecture Sifuna bwana. Bwana. Wacha sasa kiumane jo. Expel Edwin Sifuna.
Sifuna tunakuunga mkono. Najua kuna vita mingi sana hapa mbele and we are ready. We are ready to face the challenges of life because by the end of the day nobody will exit alive. Even those who are abducting us, even those who are killing us will one day die. So therefore lazima tujipange. Thank you my super senator, Senator Edwin Sifuna, ambaye ni kiongozi bora, sio bora, kiongozi.
Yeah.